Waziri wa elimu Ezekiel Machogu ameonya dhidi ya ongezeko la watoto kufanyishwa kazi ngumu katika kaunti ya Nairobi, akieleza kuwa hili ni tishio kubwa kwa elimu jijini na ni swala linalochangia matokeo duni kwenye mitihani ya kitaifa. Aidha, waziri huyo ameamrisha maafisa wa elimu wa kaunti kuunda jopo kazi na kutathmini hali hii kwa kina. Aliyasema haya katika taasisi ya elimu ya Kise mtaani Kasarani.
Jiji kuu la Nairobi limeendelea kusajili matokeo duni hususan kwenye matokeo ya mitihani ya kimataifa. Wizara ya Elimu ikinyoshea kidole cha lawama sababu kadhaa kama vile ongezeko la ajira kwa watoto, upungufu wa miundo msingi bora hasa katika shule za umma ambazo zinamiliki idadi kubwa ya wanafunzi jijini Nairobi, visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi kufuatia uwepo wa mienendo ya kisasa karibu nao na ukosefu wa usalama.
We have in Nairobi, Your Excellency Governor and all of us, is labor, child labor. I think this one, Your Excellency plus County Commissioner, for sure we must come up strongly.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu hata hivyo ameamrisha maafisa wa elimu kuunda jopo kazi litakalopiga darubini mapungufu hayo, huku akiagiza Margaret Lesuuda, msimamizi mkuu wa elimu, kuongoza jopo kazi hilo.
Because I'm informed there are children who come, they enroll for exam, they disappear, and the only time they come back to school again is during exam time. Where are they during that entire period? Wako kwa mjengo, we want to come in very strongly, County Commissioner, with your chiefs and assistant chiefs, so that we make sure our children are consistently and regularly going to school.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akizungumza kwenye hafla sawia amelalamikia ukosefu wa usalama shuleni na kushinikiza haja ya kuchora ramani ya shule zilizoko jijini kwa lengo la kuandaa mikakati ya kuboresha usalama kwa kila mwanafunzi.
Insecurity, mental health, drug abuse, when it comes from children, it really pains. We have allowed the percolation of certain dens near our schools that we must partner together to get rid of. So please, we need to map out these areas.
Kwingineko, gavana wa